Yangu ni smart, ona long yako ni baggy hadi unasaga. Ona unavuta juu isianguke.
Long yangu ni
Sasa angalia vile kitu ni chafu. Angalia.
Ona hadi vile makwapa yako inanuka saidi yetu.
Unajua
Perfume mama.
perfume.
Siku hizi ni maperfume.
Na mnaendanga hapa kusaka kwa makilo tena.
Hey.
Na mnaendanga murua.
Unaendanga na sisi.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu badi, watu ambao wanajua kazi nafanya ni amazing zaidi, na asante sana kwa support yenu, na kama sio nyinyi sijui kama ningefika sehemu ambayo nilipo. Zidi kunisupport angalau nifike 30,000 subscribers. Sasa niko 20 heading to 30,000 subscribers maze. Zidi kunisupport angalau nifike sehemu ambayo nahitaji yani. Na pia nyinyi mnahitaji kuona nasonga hatua fulani hivi. Na leo nimepata washikaji fulani, ukiangalia ni mahali safi, toto fulani hivi vimeweza kabisa, na mshikaji fulani ambaye amekuja naye hapa. Ni aje bro? Ngoja nianzie mtu mzima kabisa. Ni aje bro?
Niko poa. Yeah.
Na hebu niambie ni kitu gani ambacho maybe kimekuleta hapa na hawa watoto, because naona ni watoto wadogo.
Okay, hao watoto nimekuja nao huku. Wanafanya acting na tunaishi huku place inaitwa Mathare. Yeah.
Yeah. So hii acting maybe walianza lini, na are you sure maybe kitu ambacho wanafanya ni kizuri ama bado ndo wana train ama bado at least wako level fulani hivi?
Okay, hii acting wameanza tuseme ni hii mwaka. Na wakianza ilikuanga shida sana juu wazazi wao walikuwa wanakataa, maybe wanawapigia kelele, maybe wazazi wao wanasema wasome, wafocus na masomo. So walianza kitambo but nimewatrain penye wamefika sahii, najua wako perfect, hata wakienda audition wanaweza pita. Yeah.
So hawa ni watu ambao wewe mwenyewe ndio ulianzisha hii nini inaitwaje, maybe hii acting group inaitwaje, maybe ndio watu wajue.
Hii inaitwa Creative Arts Production. Yeah. So mimi ndo nilianzisha na wao, nilianzisha na wao juu niliona wako na talent na passion, walikuwa na show up, wanakuja on time. Yeah.
So ulianza lini? Watu ukitaka kujua ulianza lini maybe hii production ambayo unazungumzia maybe?
Okay, hii production imeanza hii mwaka, hii ya acting imeanza hii mwaka, but nilikuwa na production ingine ilikuwa inaitwa The Young Africans. Hiyo nilianza 2019, but ilikuwa na watu wakubwa ikaenda up ika fail. Nikasema sasa nataka kuanza na watoi na watu wenye wako teens peke yake, sasa sitaki kuinvolve watu wakubwa ndani. Yeah.
Okay, najua ni watoto wadogo na bado maybe hawajajua, hawawezi kuja kukwambia tunajua kuact, tunajua kuact nini nini vitu kama hizo. So ulijuaje maybe hao wote watoto 1 2 3 4 5 6 wana talanta?
Through tu unajua mimi ni actor pia na mimi ni script writer. So nikiandika tu hivi script venye walikuwa tu nawapea role nawaambia wewe endeni hapo mwact wawili. Ukiangalia tu unaona huyu anaweza fanya hii kitu na huyu kuna kitu ndani ya huyu. Na tena the more walikuwa na come daily, leo maybe ana come anajituma, hiyo kujituma ndio ilinibamba, nikaona wameona hii kitu inawabamba, so wakaanza kukam. So wakikam nikiwapatia tu role hapo mbele naona venye wanafanya, nikajua oh, hapa kuna kitu naweza wapatia chance. Yeah.
So nikikuuliza bro, ni mtu mgani maybe uliwahi angalia ukasema mimi nataka hii group yangu ifike ikuwe level fulani kama ya mtu fulani wa majuu ama wa Kenya ama sehemu yoyote ile?
Okay, production yangu nataka ikuwe production kubwa. Nataka ikuwe production ni Milaz Productions, production kubwa kubwa. Kuna Milaz Production iko Kenya, ni production ya acting na nini. Inanibambanga sana. Sasa natamaningi pia sisi tukue production yetu kubwa, tuna produce ma actors wetu, juu sisi tunatoka ghetto na huko ghetto kuna talents mingi sana. Yeah.
Sasa ni kando na changamoto za wazazi, ni changamoto gani maybe unapitia maybe ukitaka kuwafunza wajue washike vitu?
Changamoto ni mingi juu pia hatuna kamera, tuna haya. Sasa unapata hiyo ndio ya kuhaya kamera. Pia wazazi wao pia tena hatuna locations kupata ni shida. Vitu kaa hizo pia unajua wazazi pia wanafeel hawezi ingia kwa mfuko yao wa support talent ya watoto wao.
Naelewa. Sasa kwanza niongee na watoto. Mambo, nani mkubwa wenu hapa? Nani mkubwa wenu hapa? Hakuna. Na mko serious.
Nani yako?
Kila mtu ako na miaka the same, kwa naenda class the same.
Wewe una miaka ngapi? Mtoto huyu anaulizwa una miaka ngapi wewe?
Mimi niko na 11.
Uko 11. Na wewe mama?
11.
Na wewe mama?
10.
Si unaona si
Niko 12, siko 11.
Waenda huko unadanganya.
Ukweli.
11.
Na wewe mama?
Mimi this year nilikuwa na 10, February ndo nikaingiza 11.
Hey.
Sasa niko na 11 years.
So una 11 years mama. How is the feeling ukifikisha miaka 11?
I'm happy because I'm growing.
You are happy because you are growing. Okay, ni vizuri Mamilo. Na wewe mama una miaka ngapi?
11.
11. Ah, kila mtu ni 11. Huyo ndio mdogo. Na toto, mambo. Una miaka ngapi?
Na miaka 8.
Miaka 8. Oh, wewe ndio toto.
9.
9. Oh, sawa. Sasa mimi nataka muact kidogo. Sitaki, nataka nione vile mna act. Hebu simama na muongee kwa sauti, nataka kuona vile mna act. Hawa watatu, hawa nione vile wana act hawa. Njoo, hebu act nione. Hebu act nione. Muongee kwa nguvu.
Kwa nguvu.
Kabisa, ongea kwa nguvu. Sawa? Ongea kwa nguvu. Ongea kwa nguvu, sawa? Hebu nione vile mna act. Cameraman, itabidi wachukue wote kwa waonekane kwenye nini, sawa? Hebu act nisikie. Hebu act nione, unajua?
Ongea kwa nguvu.
Ongea kwa nguvu, sawa?
Nguvu.
Eh.
Kabisa. Usiogope.
Siogope.
Sawa. Tuende.
Asitongoja action.
Action. 3 2 1 action.
Na siku hizi Gabriela anadunganga.
Anaringa.
He, saseni.
Poa.
Poa.
Na siku hizi nyinyi mnakaangaje huku?
Vile unatuona
He, as long as mimi napiganga maluku na niko na maform, sina shida.
Ona vile hiyo nywele yako imeparara.
mzee.
Ati nimeparara, angalia yangu na yako.
Yangu iko super.
Na umenyoa.
Sasa afadhali hiyo tu naturingia na unaishi kwa sakati.
Hey. Hey, mnaringa juu una angalia sasa.
Ona tu skirt imeenda hivi. Hey.
Yangu ni sawa, tona long yako ni bagi hadi unasaga. Ona unafuta juu ndio isianguke.
Long yangu ni smart.
Sasa angalia vile kitu ni chafu. Angalia.
Ona hadi vile makwapa yako inanuka sasa yetu.
Unajua
Perfume mama. Siku hizi ni maperfume.
perfume na mnaendanga hapa kusaka kwa makilo tena.
Hey.
Na mnaendanga burua.
Hey, unaendanga na sisi.
Unaenda na sisi.
Weka unaendanga nini? Inaitwaje?
Na nyinyi mnaendanga kuoga wapi burua maji chafu 10 bob.
Wewe unaoganga kweli, ushaioga, una change manguo.
Sisi tunaendanga kaosh kuoga, si pale rowe pale wewe unaenda. Ai.
He, chini kwambie mimi as long as tunaishi kwa sakati but ni self.
Ni self na inatoanga zile maji za mafi zenye watu wa plot yenyu wana
Kama choo ina nuu.
Ploti za nani hizo?
si akina hawa.
Hey, aki walai.
Unasema unajisema.
Ni ukweli ploti zenu zinatoa nini hiyo?
Anadanganya.
Kweli.
Si unajua ile plot ya kuambo ni huko.
Najua. Oh, sawa. Lakini mna talanta Mamilos. Hebu ni hug, mna talanta. Mna talanta, sawa? Kabisa. Bye. Asante, lakini wana talanta bro. Unafanya kazi nzuri sana. Naona wana talanta, ni wanadada ambao umetrain vizuri, wanajua kuongea, hawaogopi kamera. Ni kitu ambacho nimependa sana bro. Na zidi kuwa train angalau wafike level ambayo maybe wao wenyewe hawako wanafikiria wanafika bro.
Kabisa.
So mkitaka kupatwa mnapatwa sehemu gani? Kwa maybe social media hivi?
IG Creative Arts Production, FB Creative Arts Production, pia YouTube Creative Arts Production. Yeah.
Nashukuru sana bro. Unafanya kazi safi sana. Najua wengi watanda YouTube pia, sema YouTube.
Creative Arts Production.
Creative Art Production. Wanangu wa nguvu, wanangu badi, watu ambao wanajua yani kazi unafanya ni amazing zaidi. Na watu wanafanya kazi fulani amazing kabisa mazee. Enda fika kwenye channel yao Creative Art Production angalau wa support bwana, watoto wadogo wana grow, watoto wana talanta kinyama kabisa, watoto ambao yani wanajua kuongea vizuri, hawaogopi mtu, hawaogopi nini. Fika kwenye channel yao angalau subscribe mazee, tuzidi kusonga pamoja pia, unaelewa? Na asante kwa support yenu na asante kwa kunisikiza na asante sana kwa kunifikisha subscribers 20,000. Zidi kunipush bwana, kama sio nyinyi singefika sehemu ambayo nilipo. Thank you mazee. Na nyinyi watoto nitawapatia nafasi siku nyingine mwakti, sawa? Sawa? Ama umeboeka aki. Lakini si umewakilisha na hawa. Nitakuja tena hapo Mathare sehemu mlipo tufanye kazi, sawa? Msiogope, sawa?
Ndio.
Haya.
Ndio.
Asante sana bro kwa muda wako. Nimefurahi sana kupiga story na nyinyi. Kabisa. Ra. Kati bro.